Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi nichangie katika hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Profesa Assad kwa kuwa mkweli. Profesa Assad kawa mkweli, kasema ukweli wake, kasimama na ukweli wake na kasimama na anachokiamini katika taaluma yake. Lakini nampongeza kwamba hakuisumbua kamati kwa sababu kasema alichokisema na kasema mbele ya kamati anachokiamini kwa mujibu wa taaluma yake. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Profesa Assad. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemsikiliza msomaji hapa wa taarifa, sijaona mimi sehemu yoyote ambayo Profesa Assad ana sababu ya kutiwa hatiani. Kama mtu kakiri alichokisema na kasema hicho nimesema na ndivyo taaluma yangu inavyosema, nyie mnamtia hatiani kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi sioni sababu ya Profesa Assad kutiwa hatiani kwa hichi alichokisema, kwa sababu hajabadilisha neno wala hajakataa. Kasema. Na kuona sisi wabunge kwamba tunaweza au tunajua kila kitu ni kosa. Tukiambiwa dhaifu lazima tukubali. Sisi ni wanadamu, hatujakamilika, lazima tuna madhaifu yetu. Kwa hiyo tunapokosolewa lazima tukubali kukosolewa. Sasa kama kuna udhaifu na ni wanadamu, si Mungu, lazima tukubali kwamba kuna udhaifu. No one is perfect. Sasa kwamba sisi tusikosolewe, hii itakuwa sasa tumekiuka mipaka. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Profesa Assad na kamati sijaona kama imetutendea haki kwamba sisi tusikosolewe. Sisi nani mpaka tusikosolewe? Sisi ni wanadamu kama mwanadamu mwingine yoyote, awe mraia wa kawaida, awe mbunge, awe waziri, awe rais. Kama ni mwanadamu lazima atakosea, na huo ndio wanadamu. Ile kuwa mwanadamu, ile kutenda makosa ndio wanadamu wenyewe. Kwa lazima tukubali kwamba kama ni udhaifu basi kweli tunao, kwa sababu sisi ni wanadamu. Tuangalie sasa udhaifu huu uko wapi na nini tufanye. Sasa kama tuna watu kama hawa, anaweza akasimama akakwambia hapa umekosea, wewe unamhukumu kwa kukwambia hilo wakati umekosea kweli, hatutendi haki. Kuna mifano mingi, tumetunga sheria ngapi humu, zimeenda huko zimerudi, tunazifanyia amendment. Je, tuko perfect? Kwa nini kila tunachokifanya humu kikienda huko kisiende smoothly moja kwa moja? Kwa nini kirudi tufanyie amendment? Ni kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna udhaifu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwasilishaji kasema kwamba hakuwasiliana na spika alipoondoka, alipokwenda huko. Kwani yeye aliambiwa akienda huko Marekani ataongea na waandishi wa habari? Na akiongea na waandishi wa habari watamuuliza swala hili? Hakujua.
Mheshimiwa YUSUPH, unachangia mikono mfukoni. Hapa ni bungeni unajua. Hapa ni bungeni na kengele imeshagonga.
Kengele ya kwanza, Naibu Spika.
Kengele ni moja tu mheshimiwa. Kengele ni moja tu mheshimiwa.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 8 6 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.